Kwa ushapata ajali ngapi? Maana miaka 80 na kitu.
Shafeli Kwilili pale.
Mm.
Nikalenga hospitali nikaona wajawazito wala wana habari. Nikaona mimi nikaingie kifusi cha kujenga hospitali.
Eh, eh.
Na Nissan UD tani 14 napeleka foma Mtwara wakati barabara bado haijatengenezwa.
Mm.
Kwa hiyo ukiingia hospitali utaua watu.
Nitaua watu. Afadhali nikaingie kifusi cha kokoto kujengea hospitali. Natoka pale mate ya chumvi. Acha. Acha.
Hivi neno babu. Wewe usifikiri vitu ni vyepesi. Kwamba sasa mtu anaona ngoma inashuka, anaona hospitali ile pale, nikiingia pale nitaua watu
Alafu hela yenyewe sasa.
Noma.
zaidi. Kwa bora niingie kwenye kifusi.
Bora ningie kwenye kifusi tu.
Alafu wanasema hivyo bora uwe mtu mmoja au wawili kuliko kuua watu 60.
Hakuna cha bora kuua.
Kuua ni kuua tu,
Yaani
Hiyo ni sheria ya
hata uwe mmoja.
kwa kweli basi tu.
dereva, si ndio?
Kuna ajali nyingine zinakuja automatically. Unaiona kabisa kwamba hii sasa haina utetezi.
Ni kweli kama
Mimi inabidi nikandamize tu. Inakuja haina utetezi. Unakuta kama dada zetu hawa akiwa na gari ndogo, yeye anaweza kwenda huko ongea na simu, na wewe una roli breki halina.
Mm.
Tia maji, tia maji. Kwa hiyo saa nyingine namwambia tanibo, hebu shuka, mwambie yule dada kama kuna nafasi mbele ajaribu kusogea mbele ili mimi ikinishinda nigonge hata bodi ya mwenzangu kuliko ni yeye. Kwa sababu nakumbuka Nairobi Mayumayu, jamaa yangu mmoja alikuwa anaitwa Maneno, alifeli kwenye down ya Mayumayu. Akapiga koli, kaka nipishe nitaacha wanangu we. Tukampisha, akakuta wazungu wapiga picha manyani. Wazungu na kamera zao walikufa kwenye madirisha. Aliyofanya gogo na gari ndogo. So unajua mzungu kawaida yake akifika kwenye down ya kidogo yenye utalii utalii lazima wasimame piga picha manyani nini.
Wapige picha.
Yana gari ishafeli juu huko. Ilibidi 504 igeuzwe kigogo ile. Wazungu wote walikaa na kamera kwenye madirisha namna. Hamna anayepiga, hakuna nini, wote wamekufa.
Se.
Akarudi.
Umeona hizo hizi ni matukio ambayo yanatokea kwa madereva, na dereva ukiwa mkongwe kuna sehemu unajua hapa naweza nikaokoa, hapa sina uwezo wa kuokoa.
Mm. Yeah.
Na ushawahi kuendesha gari ndogo lakini?
Gari ndogo nimeendesha, lakini nikiendesha naziona woga.
Si kama kibajaji tu.
Naziona woga sana, niweza unikute sehemu ya kupenya mimi sipenyi, najiona kama
Mm. Ushazoea madude yale.
nishazoea malori.
Ushazoea lori, ukiweka unaweka.
Ukibandika umebandika.
Na barabarani labda sehemu ambayo nyie madereva kwa uzoefu wako ambayo unaona ni korofi sana, ambayo unatamani serikali ifanye kitu. Maana mara nyingi tunasikia kitonga, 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 kitonga.
Yeah.
Kitonga cha mtoto kuna K9
Mm.
Mm.
kutoka Ngala. Ngala, Bukoba. Uende ukaiteremshe K9. Au vipi? Uimalize uje upande hiyo K9, utamaliza mitume yote, utamtaja Nabii Isa, Bilali, Muhamadi, tusaidie. Kuna mwenzangu alimwambia taniboy wake, hebu zima hiyo sport. Hii down ndio inaitwa wapi? Ambaye K9 hiyo. Ndio inaitwa Kiumeni. Tu mke wangu kajifungua juzi, mimi mtoto hata sijamuona sura. Naletwa huku. Naambia mileage ushaipokea sasa bana.
Ikoje hiyo?
K9 kilomita 38 unateremka.
Ha?
38 unapanda, unapanda mpaka gari inanuka oili ile. Ndio unapanda kwenye chuo cha mzee Magu alipojenga Ngala. Hapo ukitoka hapo ndio itafuta boda ya Kabanga. Kabanga nda Kobelo, Kobelo boda ya Burundi.
Hiyo K9 umeisikia?
Kabanga boda.
Kwa hiyo ndio mlima hatari zaidi kuliko mlima wowote Tanzania.
Hatari zaidi. K9 sio mchezo. Hiyo hailali na njaa. Kila siku hapa juu utakuta wanajeshi wakwambia pana mwenzio anainuliwa hapa, pana kikosi cha jeshi juu hapa.
Aya.
Kila siku hapa pana mwenzako anainuliwa hapo.
Na hapa hapawezi kutengenezwa.
Utatengeneza vipi? Huko chini migomba ni vijiji, Mwinga, Kitega, Mkota, Burundi waiona ile, lakini uko Tanzania bado.
Oh.
Bado uko Tanzania. Imeandikwa swali kabisa hiyo, ina picha. Hiyo hata umpe gari bubu anajua.
Yani kuna
Sababu ina picha ya gearbox, kirungu namba 1 lo. Wao hata gari ulimwachia bubu anajua hii down sio ya kuchezea. K9 hiyo.
Kwamba yani kuna bango limewekwa kabisa.
Bango limewekwa pale pale kikosi cha jeshi.
lafu.
Bango la fuvu ina picha ya gearbox.
Ah.
Fuvu gearbox inakuonesha kipicha ya gearbox ina kirungu na meno meno na namba 1 lo.
Ikiwa gearbox ikiwa na maana gani sasa?
Imeandikwa kwamba ndio gea kushukia hapo.
Yani ushuke na namba 1.
Ushuke na kaseja pale.
Mm.
Lakini pia pale kuna madereva ambao wanakuwepo pale kwa ajili ya kupandisha gari.
Wanakusaidia mtu ambaye sio.
Unawakodi kama sio mwenyeji
Ah,
Una kodi.
unakodi kwa sababu
Na wewe mwenyewe utatembea kwa mguu, ulipandi.
kwa kweli.
Down imeandikwa chini swali kabisa.
Swali kabisa kabla hujaswaliwa. Na nyingine nayo ya Rusumo ya kuingia boda. Ile nayo kifeli mawili, peleke kanisani kama hamna waumini. Au unyooshe mto Rusumo.
Ukaingia kwenye mto.
Ukaingie kwenye mto.
Utachagua.
Hapo utachagua mwenyewe.
Sasa utajuaje kama hamna waumini mle jamani? Ala.
Nairobi kuna mayomayo, kuna moja inaitwa Sargaa ya kuteremka Nakuru. Sargaa nayo mpaka Nakuru mjini, hiyo kifeli hiyo. Nakuru mjini babu ile waiona, lakini bado ufiki. Ngoma yatoka Mlandizi hiyo. Mpaka unaingia hapa. Chuma inateremka tu, chuma inateremka tu.
Kweli?
Hapo ndio utajua benzi mwanaume na trailer ya bachu. Ukuta benzi inateremka pale na Msomali babu, afu na taksima huko. Kashasaga mlungi unaitwa mkokaa ule. Kule Nairobi unaliwa na farasi ili waende mbio, lakini watu waula binadamu. Waweza ukatembea daa yote hii ukajiona hutaki taxi.
Kwa sababu umeshaukula ule mlungi, ni mlungi wa farasi.
Ule ni mlungi wa farasi kwa kama mchicha hivi. Ukiutafuna humo watoka povu. Mimi nilijaribu ule, niliwekewa feni kwenye miguu na kichwani. Yaani kucha pia zatoka jasho na mimi. Roho ya dunda nina unene gani wa pressure? Roho tita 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 tita, ikasema ah. Kitu nyingine sio ya kujaribu hii.
Kwa hiyo ukiupiga Dar es Salaam hapo unaweza kuamua kutembea
Ukutembea mguu tu ule. Ule atembea mguu tu.
Wanakula farasi.
Kwanza hata mkichape wa ule ndio amkuta hahangaiki, kaka sehemu moja tu mwenyewe aongea. Chizi apewa ule Kenya. Ule unaliwa na farasi ili waende mbio. Lakini sasa utakuta mtu wa ula binadamu, gari waiona kama haikimbii, wataka ushuke utangulie wewe hivi. Kwa miguu. Sasa ule wenzetu Nairobi unaula ule unamkuta kama kabeba ngumi afu inateremka mashine benzi hapo Sargaa. Utafurahi. Wewe kuta na stop engine tu. Na breki za kunyunyiza cha cha cha. Cha cha, hapo ndio nilipoambia Mubongo weka gari kusoto wewe hujui tembea.
Mubongo.
Wewe kaweka gari kusoto. Hapo lazima kwa sababu zetu za Tanzania hizi matela Tabata tena.
Yale.
Matela tena ya ganja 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 kila mguu ambiwa cancel huo utatembea na mitatu. Kila mguu ambiwa cancel.
Maana yake nini? Kwamba ina maana ufunge.
Cancel.
Ufunge. Utembee na mitatu. Ule unataka tena upate Super Doll, upate bacho. Haya hapo chini umemfunga na Michelin. Vurugu ya safari hapo una uhakika. Hapo naweza kukwambia hata shemeji pia nasafiri naye nyumbani shemeji yako. Kazi yake kubadilisha nyimbo tu. Nyimbo za sasa.
Na sasa hivi si vichwa vya kisasa.
Achukua kidogo mtoto laini yani yule. Kila saa abadilishiwe nimezama kwa mapenzi.
Penzi.
Sijui kana nitazuka. Wasemaje? Ukuta Tani Boy umemchukua angalia kando na huku dereva na yeye. Unajua kabisa hapo umepunjana mileage na gari lenyewe bovu. Anasema maana Tani Boy saa nyingine gari likiwa bovu mno mwanuniana mle.
Kwa sababu yeye anatakiwa atengeneze.
Yeye atakiwa atengeneze na saa nyingine akuita baba njoo usaidie, nikusaidie nini bwana, mbona yuko na dereva usaidie? Lakini sasa ndio inabidi umsaidie tu. Kazi ngumu baba.
Kazi ngumu sana ndugu yangu.
Ni hiyo basi tu.
Yaani kwa kweli mimi nimefurahi sana leo tumeongea na wewe ndugu yangu. Kiuhalisia umewapa watu experience kubwa sana ya njia na story tofauti tofauti za madereva. Madereva mna story nyingi nzuri na
Sana
Kuna ile ya nyani ile.
nyani
Kuna moja uliposti ya nyani.
nyani sio tuonesha tochi njiani. Ukimrushia chungwa naye kuonesha nyani wa Kitonga wale. Wale kwanza wajua wale mida New Force, Super Fail, Machinja wanajua mida ya mabasi, wakuta wenyewe wote yajua. Sasa ukija wewe waloli ukimuonesha chungwa ajua uwe na njaa tu akuonesha.
Nenda.
Nenda huna kitu wewe.
Lakini sio mchezo. Bwana Adela, sijui kama kuna kitu ambacho tumekiacha kiuhalisia, lakini I'm so happy na
Ukiacha na nimesikia umeacha udereva saizi mpaka una meneja.
anaendesha
Sasa hivi nataka ni udereva ni upunzike, maana tulipokwenda panatosha sasa hivi. Macho sasa hivi nikipiga fuli yatoka machozi tu. Ndio kama ingia kiwanda cha pilipili. Tulipoendesha pia patosha.
Heri nipumzike sasa hivi jamani, nataka na management yangu, kila kitu, umenielewa? Ukiminya dereva mkongwe utaniona kwenye peji yangu au unasema sasa hivi mimi kazi yangu ni sanaa na kuwajulisha vijana tu.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya nini?
Yeah, kuwafundisha vijana kutangaza matangazo.
We, wow.
Mimi nadhani yeyote ya.
Matangazo yoyote yale, Superdol waniite, Bachu waniite, one matela yao ya kisasa.
Yeah.
Seven Media wakuite, Wasafi wakuite.
Yes, tukiwa na biashara yoyote ambayo unaweza unaamini kama inataka kwenda viral.
Wasafi, biashara yoyote yale. Tunarusha tunalala nayo.
Ukiona mtu amestaafu tayari ameshakusanya mkwanja wa kutosha.
Rider.
Mafanikio yako yakoje?
Mafanikio yangu mimi nimepata shamba tu la milima, niko na mwana FA tumepakana.
Shamba la milimao.
Namwambia mwana FA ukipanda machungwa utayalinda. Tupande milimao tu, tutapata soko kwa kina mama. Baba shilingi ngapi?
Machungwa ni ekaeka.
Machungwa ekaeka bidi ulale shamba. Ukiona pikipiki tujue inakwenda vunwa.
Malimao hamna na
Malimao nani achukue malimao wenyewe waita machizi ya. Utapeleka
Wanaita machizi.
machizi.
Kwa hiyo mafanikio ni shamba tu.
Shamba tu nashukuru nimepata umeme, mbunge wangu mwana FA kaniletea.
Ah, okay.
Na mwaka huu na matarajio ni shanga hiyo Muheza.
Tanga.
Watoto umesema unao wawili tu.
Pilipili moja na ndimu.
Kwa nini unaita pilipili na ndimu?
Kwa nini?
Pilipili na ndimu. Pilipili ni mtoto wa kike akipita lazima msikie watu. Imemkwama mtu. Ndimu nao mtoto wa kiume. Lazima akikusanii utaingia. Au unasemaje mkongwe?
Kweli. That's true.
Pilipili moja na ndimu.
Huko barabarani hujaacha.
Huku babani watakuja siku ya msiba kwa sababu mama zao wakwambia mpaka umkomboe. Sasa namkomboa wakati mtoto sura yangu atakuja mwenyewe na mkomboa kisani. Ukombo ulikuwa ule wa mwanzo.
Sasa akija wakati wa msiba ndugu anajua.
Ndugu watamjua tena mtoto.
Sura.
Bezi tu babu inavyotoka copyright. Bezi tu inatoka copyright kushinda bezi 1.
Bezul.
Bezi tu inatoka ndio kabisa.
Yeah, that's true. Rider vipi bana ndugu yangu? Siku nyingi unaendelea na kazi yako ya kupimp magari. Bwana unajua Rider ana pimp magari eh? Ya, ana pimp magari ukiwa na gari yako ambayo ni ya mwaka wa nyuma unaipeleka mwaka wa mbele. Kasha pimp magari mengi ya Wasafi hapa.
Oh.
Baadhi ya wasanii.
Kwa hiyo na dereva mkongwe kashaipimpo.
Yeah, sasa huyo sasa kwa
Chombo narudisha upya huyu. Yaani inalia kinanda na ina rangi safi.
Yeah, that's true.
Namwamini mkongwe wangu. Tena kwa sana.
Yeah.
Laida.
Rider King.
Laida. Laida kwa rangi sio mchezo.
Na yeye ndo akaanzisha haya mambo ya kupimp magari ya hapa kwa hapa Tanzania zamani sana.
Ya kubadilisha, okay.
Alikuwa rafiki yake sana na Lukuga, Diamond Platnumz. Kuna muda sio alimvuruga Lukuga. Yaani wewe naye utakuwa ushamvuruga baba yangu mzazi.
Usinigombanishe na tajiri.
Mbona anaonekana mstaarabu sana?
Usinigombanishe na tajiri yangu.
Sikumuona akiwa kwa karibu na Lukuga kwa muda, lakini still mimi naamini kwamba Rider ni mmoja kati ya wataalam ambao wana uwezo wa kulitengeneza gari lako. Acha tu kwa maana kuliongeza thamani, lakini pia hata kama ni gari lako lile lile kulirudishia rangi ambayo imepata ajali, kuirudishia na vitu kama hivyo. So that is very nice.
Kwa hiyo dereva mkongwe sasa hivi makazi yako ni wapi?
Makazi yangu sasa hivi mimi itakuwa ni
Maana nimekutafuta muda mrefu, kaniambia mpaka nije Dar es Salaam.
nilikuwa Tanga.
Muda.
Si
Kwa hiyo
Ulikuwa Tanga.
wajua ni Tanga Muheza hapo.
makazi yako ni Tanga. Na wewe ni mwenyeji wa Tanga.
Panga mlima hapo kijiji. Mmetulia kijijini, si wajua tena kushakula kukua kwa kienyeji, umetulia wajiparaa kila sana tasbihi ya Allah, ya Allah, kuomba hatima njema sasa hivi.
Kweli. Kweli Mungu amekunusuru na yeah.
Vikwazo vya njia. Sasa hivi tuombe.
Nimeona message hapa dereva mkongwe. Leo tuna kijiji YouTube.
Yeah, I know. Watu wanampenda.
Sana Zuhura Mwanafuno anasema vibwengo hujawahi kukutana navyo barabarani?
Nishakutana navyo sana. Kwa barabara nimekutana navyo mno, tena ni vingi.
Vibwengo.
Kuliko ni watu. Ni vingi kwa barabarani.
Yaani kinakuwaje yani?
Yaani unaweza ukaenda ukaja ukakuta kama mbele pamesimama kama mtu hivi. Lakini kinachosaidia sana dua. Kupigwa dua na mashehe.
Wanga barabarani mnakutana nao.
Wanga ni wengi. Tushakuta mamisukule sisi yanalima barabarani.
Barabara ambayo mnapita.
Sio kando ya barabara hivi.
Unafanyaje sasa ukiko?
Ni dua tu, hamna cha ziada. Ilizi utajaza mzigo. Ilizi mzigo. Dua tu.
Lakini lazima mnakuwa mnajitengeneza.
Kwa kusomewa lazima. Kasomewe kwa shehe. Magari haya huwezi kuendesha hivi.
Wewe hujawahi kuchanja kwa ajili ya huko barabarani?
Kwenda Chale. Chale labda muku.
Si wewe mtu wa Tanga wewe.
Ningekuwa bondia sawa. Mimi nda zangu za arau au tamta. Shehe nipige dua ya makadiri.
We, si mnakuwa msisi nyie huko.
Makadirio yangu kwa msisi. Ukichukua mke wangu nenda kwa msisi. Kichukulia mke la kwa msisi naenda.
Lakini huku unaenda kupiga dua ya makadiri.
Ila barabarani
Dua ya makadiri.
Barabarani na kumlani shetani.
Makadiri ni dua gani?
Makadiri aliyokupangia Mungu, hata ukomeshe Land Rover basi.
Jana na leo. Jana na leo.